Wakulima wadogo katika kaunti ya Kiambu wameendelea kusifia faida za kilimo cha kutumia vivungulio pamoja na matandazo kama njia ya kupunguza gharama, kuokoa maji na kuongeza mazao. Mkulima mmoja katika kaunti hii anasema mbinu hiyo imebadilisha kazi na kipato chake. Kwenye makala ya kilimo biashara juma hili, mwanahabari wetu Dennis Otieno anatujuza jinsi mbinu hii imefanikishwa.
Eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, mara nyingi hushuhudia baridi kali. Lakini ndani ya kivungulio kama hiki kinachomilikiwa na Monica Thairu, mimea ya pilipili hoho inanawiri juu ya matanda ya nailoni.
Mzuri ni ukulima, hauna na stress nyingi. Ukishapea maji asubuhi, unapea jioni. Na ya greenhouse inaweka maji, ukipatia maji asubuhi inaweka na kitu na mimea inakuwa sawa.
Monica alianza kutumia kwa pamoja kivungulio na matanda mwezi uliopita, uamuzi ambao anasema ulitokana na haja ya kuokoa maji na kulinda mimea dhidi ya wadudu. Matanda yanahifadhi unyevunyevu ardhini na hivyo huhitajika kunyunyuziwa mara mbili tu kwa siku.
Imenisaidia sana kwa sababu mi nafanyanga tu vitu vingine na huko nje. Sasa hapa nakuja tu naangalia, napatia maji then inaenda. Imereduce cost. Hata maji imereduce kwa sababu ukifungulia kidogo asubuhi na jioni.
Matumizi ya kivungulio na matanda yanaendelezwa na AgriPlant Kenya, shirika linalosaidia wakulima wadogo kutumia teknolojia za kisasa kwa tabia nchi. Mwanzilishi wa shirika hili Derek Mugodo anasema mbinu hii inatumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi ili kupunguza gharama huku ikidumisha udhabiti wa miundo.
Mulching ni karatasi ambayo unahitaji, ni karatasi ya nylon. Tunachagua hiyo sababu inakaa muda mrefu sana, sababu unaweza kukaa nayo hata kwa muda wa miaka 5 kama bado unatumia the same same, na hautakuweko na chini yake tunaweka drip irrigation. Sasa hizo ndio ambazo vitu unahitaji, na kwa greenhouse unahitaji tu miti na unahitaji polythene, karatasi ya greenhouse ambayo ni UV treated.
Kabla ya kuweka kivungulio, Monica alikuwa akilima kwenye shamba la wazi pekee, mbinu iliyomwacha akihangaika na hali ya hewa isiyotabirika. Sasa anasema anafanya kazi nyingi mwenyewe bila kuajiri vibarua wa ziada na akiba anayopata ni kubwa.
Umuhimu wa kufanya kulima ndani ya greenhouse na kutumia mulching, jambo la kwanza unatumia maji kwa asilimia ndogo. Jambo la pili, hautasumbuliwa sana na magonjwa na madudu ama pests kwa mimea. Alafu jambo la tatu, utakuwa na ile inaitwa continuous production kwa kila all year round, hautasimama katika ukulima wako.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.